Na kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day itakayofanyika Septemba 10 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mjumbe wa bodi na mgeni rasmi wa uzinduzi wa Simba Week 2025 Selemani Harub ameweza kuthibitisha kusema kwamba uzinduzi mkubwa kama huu ni ishara kubwa kuelekea msimu mkubwa na usajili wenyewe nadhani mmeuona. Siku ya kuona zaidi ni Simba Day. Wote tuliopo hapa tuhakikishe tunafika uwanja wa Mkapa. Kuna vitu hamjawahi kuona vikitokea mwaka huu, mtaviona. Ile project ya kocha Fadlu ambayo alianzisha mwaka jana, mwaka huu ndio inakwenda kufanya kazi vizuri. Tuendelee kuwapa ushirikiano viongozi, tukianzia na mwenyekiti wa bodi Mr. Mo na mwenyekiti wa klabu Mr. Mangungu. Kesho tunafanya uzinduzi wa jezi. Kila mwana Simba hakikisha ananunua jezi yake mapema. Jezi zetu ni nzuri, hivyo napenda kuwasihi muhakikishe mnanunua jezi hizo mpya. Ameweza kuyasema haya mjumbe wa bodi na mgeni rasmi wa uzinduzi wa Simba Wiki Selemani Harub. Lakini hata hivyo, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ameweza pia naye kufunguka ya kwake ya kusema kwamba uzinduzi kama huu wa Simba Wiki haujawahi kutokea kwa miaka yote 17 tangu ilipoanza kufanyika. Umekuwa ni utamaduni wetu tunapokwenda kwenye uzinduzi wa Simba Wiki kwenda maeneo kadhaa kufanya uzinduzi. Tumeshakwenda maeneo kadhaa na mwaka huu tukasema tuje Iringa ili kuja kuwafanya kuwa sehemu ya Simba, lakini pia kuwafanya muweze kufurahi. Mwaka jana tulianzia Morogoro na mwaka huu tumechagua kuja Iringa. Mawazo ya kuleta uzinduzi wa Simba Week 2025 yalikuwa sahihi sana. Mzuka wa wanasimba wa Iringa ni mkubwa sana. Tumekuja na tunajua jambo halitadoda. Mmetuheshimisha sana na huu nyama mnaofanya mnafanya nitamani uzinduzi wa mwakani kuja tena hapa. Miaka ya nyuma jezi mpya ni mpaka umwagize mtu ambaye yuko da, lakini mwaka huu tumewaletea mfumo wa kupata jezi kila sehemu ulipo. Kwa hapa Iringa tumeingia makubaliano na shirika la Posta na zitapatikana kwenye ofisi zao. Hayo ndiyo maunyama ya Simba Sports Club. Huna sababu ya kusubiri wiki moja au mbili, yani mtu wa Dar anavaa na wewe Iringa unavaa hapo hapo. Bei ya jumla jezi ni shilingi 32,000 na rejareja ni shilingi 45,000. Mnaweza kujikusanya kama ni kikundi, mkakusanya fedha zenu, mkatafuta mtu mwaminifu akaenda kununua kwa shilingi 32,000. Ameweza kuyasema haya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndugu Ahmed Ally. Lakini Ahmed Ally ameendelea kufunguka na kusema, ndugu zangu, kesho tuna tukio kubwa sana, tukio la uzinduzi wa jezi. Tanzania itang'aa sana kwa jezi mpya ya Simba. Niwaambie wana Simba wa ukanda huu wenye baridi, ukivaa jezi mpya ya Simba usivae koti, iache wazi na utambe nayo. Jezi inayozinduliwa kesho ukivaa usikii baridi hata kidogo, inakuchemsha na unasikia raha. Heshima ya Simba Sports Club inakwenda kurudi msimu wa 2025 2026. Tumechoka kushikwa sharubu na watoto wadogo, mnyama anarudi kwenye ufalme wake. Kwa usajili tuliofanya, niwahakikishie wana Simba, msimu huu ni ubaya ubwela part 2. Hii Simba tunayozungumzia hapa imesajili mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns, tumesajili mchezaji pia kutoka Wydad, tumesajili mchezaji pia kutoka Tunisia. Wachezaji ambao tumesajili msimu huu, kwanza wana uwezo mkubwa sana, wana uzoefu, ni wachezaji ambao tunaamini wana njaa yao ya mafanikio ambayo itakwenda kutuvusha msimu huu. Timu yetu imekamilika. Mkiangalia golini kuna kipa Musa Kamara na tumemuongezea kijana mwingine bora, bado hatujamtambulisha. Upande wa kulia upo sawasawa na upande wa kushoto tumewaletea watu bora zaidi, hawezi kupita binadamu wa kawaida. Mabeki wa kati ya uwanja hapo kuna hatari. Kwanza Chamu amebaki, Hamza bado yupo kufanya kazi zake za kistaarabu, lakini tumemsajili mtu anaitwa Zerok. Acha nisimalize utamu, tukutane Simba Day.
Ahmed Ally ameendelea kuongeza kwamba katikati yupo Kagoma, lakini tumemwongezea mtu anaitwa Kunta Kinte, ila eneo la mbele ndiyo balaa zaidi. Kuanzia namba 8 kwenda mbele. Amecheka Ahmed Ally na kusema kama una shamba la mbao mwaka huu unaweza kubeti kuanzia kwa Ahoua, Neo Maema, Mpanzu sijamtaja, Soa, Mfalme Gomez. Itoshe kusema kwamba mwaka huu timu tunayo. Majonzi tuliyopitia miaka 4, huu ndio mwisho wake. Rasmi sasa tumeingia kwenye wiki ya Simba na kilele chake ni Septemba 10 mwaka 2025 mwaka huu, ambapo nataka kuona wanasimba wote mnakuja Simba Day, asibaki mtu, kila mwana Simba aje Simba Day, twende tukafurahi pamoja. Tunawaalika Simba Day, sio sababu ya kiingilio chako, ila ni nyie mje mfurahi. Wale ambao wameshaonja raha ya Simba Day hawawezi kuikosa. Ukija Simba Day utanishukuru hadi unakufa. Kuna matukio mengi mazuri tumeweza kuwaandalia. Wale walionunua tiketi ya mechi ya Berkane usinunue tena, utatumia ile ile tiketi yako, lakini kama bado nenda ukanunue kwenye Simba Day. Kuna burudani mbalimbali, na leo nipo hapa kumtangaza msanii mkubwa ambaye ataimba kwenye tamasha letu la Simba Day. Mko tayari tumtangaze msanii mkubwa wa Simba Day? Mwaka huu tumeleta msanii ambaye hajawahi kuimba Simba Day na kwa sasa ndiyo msanii anayefanya vizuri zaidi Afrika na Mashariki, na pia ni mwana Simba mwenzetu. Namtangaza msanii wa Simba Day 2025 ni Mbosso. Utamu kamili utapatikana Septemba 10 mwaka 2025 kwenye Simba Day, ambapo Aviola Power Selemani ataimba wote na Mbosso, usiweze kukosa. Ameanza sema haya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwanamichezo, nikushukuru sana ulikuwa nami mwanamichezo nikikuongoza, naitwa Junior na hii ni Junior Media ya michezo, habari pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakia usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika YouTube channel yako. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakia siku njema. Bye bye.